Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo ameweka mikakati ya kuinua zao la kahawa. Mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya amefanya kikao na wadau wa zao la kahawa wakiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi, warajisi, maafisa kilimo na ushirika, watendaji wa kata, maafisa ugani, makampuni na viongozi wa vyama vya msingi. Mkuu huyo wa mkoa amewataka wagani kujua idadi ya wakulima, idadi ya miche ya kahawa na ukubwa wa shamba la kila mkulima, na takwimu hizo ziwekwe kwenye kompyuta ili kujua mahitaji ya pembejeo na masoko. Amemtaka mrajisi kusimamia uanzishaji wa vyama vya ushirika ngazi ya msingi hadi mkoa na pia kujua mali za ushirika. Pia amezitaka halmashauri kuwa na vitalu vya miche ya kahawa na igawiwe bure kwa wakulima.
Niseme tu kwamba serikali imekusudia kuyaendeleza mazao makubwa: korosho, pamba, chai, kahawa. Na mmeona Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa muda mwingi amejipambanua na kujihusisha na azma hiyo ya kufufua haya mazao. Ameweka utaratibu, amesimamia zao la korosho kuona wakulima wanafaidika. Mmeona zao la korosho ambalo zamani lilikuwa lina migogoro mingi, wakulima walikuwa wanapata bei ndogo, na hatimaye leo korosho ni kama vile kuna machimbo ya madini huko wanakolima korosho. Baada ya hapo akahamia zao la pamba. Ameita wakuu wa mikoa kuwaeleza azma ya kufufua na kukuza uzalishaji wa zao la pamba. Baada ya hapo amegeukia zao la kahawa. Hilo nalo ameita wakuu wa mikoa ambayo mikoa yao inalima zao la kahawa, akaeleza azma ya serikali ya kufufua zao la kahawa. Na pia zao la chai, mnajua hatua ambazo alizichukua akiwa katika ziara katika mkoa wa Mbeya na hasa kwa wananchi wa Rungwe pale ambapo pametokea malalamiko ya kuwa na mnunuzi mmoja wa zao la chai, na akaunda kamati ambao wakati wote naamini atakuwa amepokea taarifa na kunipa maelekezo nini cha kufanya, na hasa malalamiko ya wakulima kwamba mnunuzi wa chai ni mmoja, kwa nini kusiwe na ushindani katika ununuzi wa zao la chai. Kupitia kikao hiki tumekubaliana ipo haja kweli ya kuongeza uzalishaji kilimo cha kahawa katika mkoa wetu. Na kwa takwimu zilizopewa, kama tunazo hekta 61,320, tunazozitumia sasa ni hekta 10,889, hekta 50,431 hazitumiki na zinapaswa kulimwa kahawa. Azimio hili la kwetu ni kutumia eneo lililobaki kuzalisha kahawa. Na namna ya kufika huko ni halmashauri zote kuwa na vitalu vya miche ya kahawa kuitoa bure kwa wakulima. Na tunashukuru TACRI kwa miche mlioitoa, na halmashauri ambayo haijaenda kuchukua miche iliyoko TACRI mkachukue. Lakini pia lazima ifanyike kampeni Ya vijana ambao ndio nguvu kazi kubwa tunayoitegemea kuelewa faida ya kulima kahawa na wao kushiriki kikamilifu. Tuwashawishi kwa hoja kwamba kahawa sasa ni miongoni mwa zao linalopewa nafasi katika mazao ambayo serikali inataka kuyaendeleza. Waone korosho ambayo ilikuwa na changamoto, leo wakulima wamefanya mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Watu sasa, nyumba kama ilikuwa ya tembe, kama ilikuwa ya nyasi, ina bati, ina king'amuzi, mambo mazuri. Ni mapinduzi hayo. Lakini pia yale niliyosema kwanza ya kuwa na uratibu wa takwimu kuanzia ngazi ya mkulima mmoja mmoja, miche yake, ukubwa wa eneo anaolima, ni mambo ya msingi katika kuendeleza swala hili. Lakini pia pamoja na kwamba tumetajwa katika mikoa kwamba katika mikoa 15 inayolima kahawa tulioitwa Dodoma na Waziri Mkuu, sisi ni mkoa wa 5 katika mikoa 15. Mkoa unaoongoza ni Kagera ambao wana tani 20,000, Ruvuma tani 10,800, Songwe tani 7,000, Kilimanjaro tani 2,800, halafu tunafuata Mbeya. Mimi naamini baada ya uhamasishaji wa kikao hiki Mbeya itafanya vizuri. Kama haya yalifanyika hivi bila kukutana na wadau, Mbeya sisi tunapewa sifa nzuri ya kufanya mambo mengi makubwa mazuri katika nchi hii. Kama mkoa huu ndo wa pili kuchangia pato la taifa baada ya Dar es Salaam, kwa kahawa hii chache na mambo mengine yaliyofanyika katika mazao mengine, baada ya kikao hiki tutegemee Mbeya uzalishaji wa kahawa utaongezeka na inawezekana ikawa mkoa wa kwanza Tanzania. La pili, tumeelekezwa hapa na mimi nimejifunza kwamba si kila kitu ni kahawa basi ina sifa zote. Tuzalishe kukidhi viwango vya soko. Bila hiyo tutakuwa na kahawa ambayo haina ushindani katika soko kama haijapitia process zote. Tuzalishe kwa tija, tuzalishe kwa viwango, lakini pia tuchungulie soko linasemaje. Maana yake kazi hapa kubwa inahusisha ushirika mkubwa kati ya wakulima, wagani na TACRI na wenzetu wa Uyole. Ni maelekezo sasa sisi ambao tuna vyuo au taasisi hizi za utafiti, sasa mjikite katika haya mazao ambayo serikali inayoona kuyapa kipaumbele. Kwa hiyo taasisi ya utafiti Uyole, hamna jinsi ya kukwepa hili. Lazima muingie katika kutushauri mkoa. Na sisi tunataka wasije watu wakatoka mkoa wa Ruvuma kuja kujifunza Uyole. Yaani sisi tulioko pale iwe kama yule mtu ambaye anauza viungo anafinyanga afu yeye anapikia kilichovunjika. Si mnajua hiyo? Sio wote wanaouza viungo mnadani vizuri vizuri, nenda makwao. Wanapikia viungo vilivyovunjika. Sasa sisi tuna taasisi ya Uyole ya utafiti, alafu TACRI yenyewe iko mbali, ina watumishi wachache, halafu tuendelee kuiomba TACRI. Mimi nataka ushirikiano kati ya TACRI, taasisi ya Uyole na wagani wetu kwenye halmashauri. Ibueni changamoto za utafiti na ushauri ili kufanikisha mkulima kuanzia ile Miche kuipanda, namna gani inapigwa dawa mpaka mwisho. Hii tukiifanya tutazalisha kwa tija na tutazalisha kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo hapa ni sehemu sasa ya wataalamu kuchukua nafasi yenu. Na wewe uliyeachwa pale halmashauri unaitwa mtafiti, wewe utakuwa kiungo kikubwa kumshauri mkurugenzi. Wewe ndio kiungo kikubwa na TACRI, wewe ndio kiungo kikubwa na Uyole kupitia ofisi ya katibu tawala wa mkoa. Hayo ni mambo ya kuzingatia. Tatu, masoko ya kahawa. Kwanza lazima ieleweke, tamko la serikali, kahawa yote itauzwa mnadani. Lakini tunapokea ushauri wenu mliotoa na sisi tutawasilisha kwa mamlaka za juu. Kwa mfano ile mliosema direct export, na tunaambiwa kutakuwa na miongozo yake na bodi tayari imeanza kuchukua hatua. Lakini wote tuondoke kwamba serikali inataka kahawa yote iuzwe. Hizo exceptions zitakuja baada ya kikao hiki kuwasilisha mamlaka za juu kutokana na mapendekezo yenu. Nne, mimi kama kiongozi wenu wa serikali nakubali pendekezo la kuendelea kujifunza. Tuunde katimu ka watu kakajifunze kule korosho wamefanikiwa vipi. Korasi na kuachia, lakini huyu kijana wa kwanza tukajifunze kule wenzetu wamefanikiwa vipi, zao lao limekuwa hivi. Sasa na nyie msituangushe, sio tuwapeleke tu kule mkatalii, mje na kitu, sio mje mtueleze mambo ambayo tungejadili hapa hapa. Mkifika kule mnaenda mnaangalia vyama vya msingi vinafanyaje, serikali ile ya mkoa imefanyaje, mnaonana na mrajisi, viongozi wa vyama vya msingi mnawatembelea, muangalie minada inafanyikaje, sio msimuliwe minada inafanyikaje, ili mje mtupe experience. Kwa hiyo hilo nilikuwa naongea na Rasi, atafanya utaratibu mzuri wa kuwa na katimu wako kadogo ka watu kufika kule, ili tukikutana pia kile kikao kabla ya minada tupewe seminar, mje na mtufanyie presentation hapo. Kama mtakuja weupe na bla bla, tunataka kuja kujifunza mlienda kufanya nini, tukae hapa tusikilize. Hilo ni jambo la msingi. Lakini la tano, nakubaliana na ushauri, na kama mkoa lazima tufanye kampeni ya soko la ndani. Kampeni sio tutegemee, tunaambiwa kwa takwimu kwamba 90% ya soko la kahawa ni nje. Ukiomba mboga siwe na kwako iliyo chacha. Yaani sisi tunalima kitu ambacho tunapeleka tu. Kwa hiyo lazima tufanye kampeni ya kueleza faida za kunywa kahawa. Hilo ni moja ya azimio. Faida za kunywa kahawa. Kampeni ya kunywa kahawa. Kama kutakuwa na siku imetengwa kwenda kuzindua hiyo kampeni, tuko tayari. Kunywa kahawa, faida zake ni hizi. Hilo ni jambo la muhimu sana. Tutakuwa tumeongeza soko la ndani. Sita, tunakubaliana kwamba ushirika ndio chombo muhimu kumsaidia mkulima. Tunatambua changamoto mbalimbali ambazo ziliua ushirika. Nielezeni chama chochote eti Nyanza, KNCU, wapi.
Ni ubadhirifu tu. Chama cha ushirika kilichokufa ni ubadhirifu. Hiyo ndo kansa ya kuua vyama vya ushirika. Na ushirika ukifa, waangalie viongozi wa vyama vya ushirika ni matajiri, wakulima ni maskini. Sasa kama hilo tumetambua, sio kwamba tunarudi kuimarisha vyama vya ushirika tukafanya makosa yale. Yule kijana alisema, jitazameni, tumeipokea hiyo. Na viongozi wa ushirika tusirudi huko, lakini nataka niwaambie njia pekee ya kumlinda mkulima ni ushirika. Lakini twende careful kwamba yale yaliyotufanya ushirika ukafa tusiyarudie tena, na hasa ubadhirifu, kusomwa kwa taarifa za mapato na matumizi, mali za ushirika zilindwe, na ndio maana tunataka zitambuliwe na mrajisi. Matatizo hayo ni machache, lakini faida ni kubwa mno. Na swala la kuna mambo yameuzuka hapa ya vikundi kuwa ushirika na ukopaji. Sasa haya tutayabeba kuyawasilisha mamlaka ya juu. Je, tunakwendaje katika kipindi cha mpito baada ya tamko na azma ya serikali? Haya mambo ambayo sasa yalishaanza kufanyika na tuko katika kipindi cha mpito, nao tunapokea kwamba kuna vikundi tayari vilianza kuingia mkataba wakati wa pembejeo, kuna vikundi tayari vilikuwa vimekopeshwa. Je, katika kipindi cha mpito kuna maelekezo gani? Sisi kama serikali ya mkoa tumepokea na tutawasilisha katika mamlaka za juu ili tupate mwongozo. Lakini swala lingine ni kuboresha hizo CPU zimeelezwa. Lakini sisi upande wa serikali na sisi mmetupa changamoto namna ambavyo kama CPU zitaboreshwa zikiwa nyingi, pia tutakuwa tunatekeleza sera ya viwanda. Lakini kubwa mmesema tutoke kwenye CPU tuwe na kiwanda cha kahawa kabisa, kama hivi inaitwa Tanika, eh? Tuwe na kiwanda. Kwa hiyo Mbeya tunakaribisha wawekezaji, haya mambo yote kuwe na kiwanda cha kusindika kahawa hapa hapa Mbeya. Hilo ni moja ya azimio ambalo serikali ya mkoa inakubali na itashirikiana na kuwatafuta wawekezaji wa kufanya jambo hilo. Mwisho la tisa hilo, eh? Bodi ya kahawa na ofisi yangu. Bodi kwanza lazima na nyie mtimize majukumu yenu inavyotakiwa. Nyie lazima mjidhihirishe kwa wakulima na vyama vya msingi kwamba nyinyi ndio kimbilio la hawa wakulima. Nyie msiwe sehemu ya kulalamika, nyie muwe sehemu ya majibu. Uongozi ni kwamba mwananchi wa kawaida akimuona mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa rasi, yani yeye akimueleza shida ya kwamba hapa ndo mwisho, hajui kingine. Kwa hiyo sisi bodi ya kahawa lazima tubebe matatizo na lazima tutoe matumaini kwa watu hawa. Ndio njia ya uongozi hiyo. Kwa mimi naamini sasa bodi ya kahawa baada ya kikao hiki, wewe na ofisi ya rasi iwe pete na kidole. Kwa pamoja jambo lolote unaloliona haliendi, serikali ya mkoa ipo na wakuu wa mkoa wamepewa kwamba nyie ndio muwe vinara wa kampeni hii ya mazao haya. Kwa hiyo nitashangaa kama wewe wa bodi hapa utatoka ukaitwa kikao kingine ukaenda kulisema jambo ambalo mkuu wa mkoa halijui. Mimi natakiwa sasa mimi niseme ni kweli hilo nalijua, tumekutana, tumeongea, liko 1 2 3. Kwa hiyo rasi ofisi yake kuanzia sasa iko wazi katika mapinduzi haya ya kufanya katika zao la kahawa kuongeza uzalishaji, na mimi naamini kabisa baada ya kikao hiki tutazaliwa wapya na azma hii itatimia.
Niwatakie kila laheri na huko mnakoenda, wagani wetu mkaanze kazi. Rasi toa barua kwa wale ambao wanatakiwa wahame wilayani kwenda kwenye kata. Na wagani mkafanye kazi ya takwimu na zifike wilayani, ziwekwe katika mfumo wa kompyuta, tuwe tunajua kwa usahihi zaidi.